Mtume sallallahu alayhi wasallam anatueleza katika hadithi tukufu, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, asema idha kanat awwalu lailatin min Ramadan, pindipo usiku wa kwanza unapoingia wa kwanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, yunadi munadin, kunatokea mnadi anaye nadi na kuita wito akisema, ya baghi alkhairi aqbil, ewe mwenye kupenda kufanya matendo mema, ewe mwenye raghba katika kuziendea kheri, kurubia kwangu, msimu wako umefika, msimu wa mwezi wa Ramadhani. Jitahidi wakati huu kutumia vyema kheri nyingi mno katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam unaweza kufanya katika msimu huu. Wa ya baghi ya shari aqsir, na pia anamuita mwenye mapungufu, mwenye kufanya shari na maasi, akamwambia aqsir, jitahidi basi punguza katika shari zako, rudi kwa Allahu subhanahu wa ta'ala, tubia. Huu ndo msimu wa kutakasa roho yako, kapunguza shari zako, maasi yako ukafunga. Hii inakuwepo katika usiku wa kwanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wenye fadhila tele ambazo kwa kweli hatuwezi tukazimaliza kwa kuzitamka, lakini kwa haya mafupi tu mwenye uelewa anaweza kuelewa. Naomba Allahu subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja watakaofunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Naomba Allahu subhanahu wa ta'ala ukubali ibada zetu tutakazozifanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Miongoni mwa mambo ambayo mtu anaweza kuambiwa kwa nini ungetamani uwepo ukiwa bado hai ni mwezi wa Ramadhani, kwa Muislamu mwenye kujielewa. Kiambiwa kwa nini unatamani mwezi ujao uwepo ukiwa bado hai, maadamu kuna mwezi wa Ramadhani, basi mtu anakuwa ni mwenye matarajio makubwa insha Allah, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala unifikishe huko na huo mwezi na huo msimu ni utendee haki yake.